Chuo Kikuu cha Kenyatta hii leo kimezindua rasmi awamu ya 16 ya wiki ya taaluma maarufu kama Career Week. Wiki hii huandaliwa mara moja kila mwaka ili kuwapa wanafunzi fursa ya kujumuika na wataalamu mbalimbali pamoja na mashirika mbalimbali. Profesa Godfrey Msee ambaye alizungumza kwa niaba ya makamu chansela wa chuo Profesa Paul Wainaina aliwahimiza wanafunzi kutilia maanani watakayojifunza katika hafla hiyo.
When you are here, whatever you seize every opportunity that you get to learn from the best. And this is one of those opportunities that have been presented by the university management.
Profesa Waceke Wanjohi ambaye ni anayesimamia masomo katika chuo cha Kenyatta ameeleza umuhimu wa wiki hii ambayo imeandaliwa kwa lengo la kuziba pengo lililopo baina ya elimu na soko la ajira kwa wanafunzi.
A function that serves as a bridge between the academia and industry, allowing students the invaluable opportunity to engage directly with potential employers.
Mgeni wa heshima Daktari Julius Ngetich, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya bima ya Jubilee Insurance, alisifia chuo kikuu cha Kenyatta kwa kutoa wataalamu waliobobea. Ngetich amesisitiza haja ya kuhakikisha ubora wa vyeti, akiwaonya wanafunzi dhidi ya hulka ya kuibia mitihani, akisema hili litaathiri ubora wao kazini. Ngetich amegusia suala la akili bandia maarufu AI, akisema kuwa imebadilisha sekta ya ajira.
Lead yourself. It's important that you must lead yourself. Wewe mwenyewe. Leadership is about influence. So influence yourself and say, I have a window of 4 years in Kenyatta University. How will I utilize those 4 years for my own benefit?
Hafla hii ilianza Jumamosi iliyopita, wanafunzi wa sekondari wakijumuika na kujifunza mengi kuhusu taaluma na kozi mbalimbali zinazopeanwa katika chuo cha KU. Von Kimuma, Runinga ya KU.